Kama unakumbuka nilikuwekea story kumhusu Rayvanny na mpenzi wake Paula, kila mmoja kumunfollow mwenzake kwenye ukurasa wa Instagram. Ni issue ambayo watu wengi waliweza kujiuliza maswali, pengine labda kuna shida imetokea kati ya Rayvanny na mpenzi wake, au pengine wameamua tu kila mmoja kumunfollow mwenzake pasi na sababu ya msingi. Sasa nimepitia muda mfupi kupitia page ya Rayvanny nikaona amemfollow Paula baada ya kuwa amemunfollow, lakini sasa hivi ukipitia kwenye page ya Rayvanny ya Instagram utakuta amemfollow mpenzi wake Paula. Nikaamua pia kupitia page ya Instagram ya Paula kuona kama yeye pia amemfollow Rayvanny. Nimekuta pia Paula amemfollow Rayvanny. Kwa hiyo kwa ishara hii ni kwamba hakuna shida yoyote, penzi lipo kama kawaida, amani na upendo unaendelea. Na labda pengine waliamua tu kupumzishana, kila mmoja akaamua kumunfollow mwenzake, lakini muda huu ukitembelea kwenye peji zao wote wawili utakuta kila mmoja amemfollow, na kwa hiki basi maisha yako safi na hakuna shida yoyote. Waliamua tu pengine kufanya vitu kama hivyo, na hatujui labda lengo lao ilikuwa ni nini, kwa sababu ukiamua kumunfollow mwenzako ni kwamba hutaki kuona post yake yoyote, au hutaki kuona picha yake, au kusikia habari yoyote kuhusu mtu huyo. Kwa hiyo waliamua pengine kupumzishana, kuto kuonana kwenye posti za Instagram, lakini right now ukitembelea ni kama kawaida, kila mmoja amemfollow mwenzake na maisha yanaendelea. Niambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Rayvanny na Paula wamekifanya, lakini kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.